Naam, waligani wetu wa Fety Media, ni time nzuri kabisa hii. Tunakutana tena hapa Fety Media kwa lengo lile lile, kuendelea kubadilishana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi kaa karibu na sisi, kuwa makini na sisi, hakikisha tu umesha subscribe na kuturn on notification. Mambo ni mengi sana ambayo tumekuandalia kwa hii wiki nzima, kwa hizi siku zote za mbele, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai. Niko na ugeni mzito humu ndani, lakini kubwa kuliko ambalo limemfanya kwa humu ndani ni swala zima ambalo limekuwa likiendelea huko mitandaoni na nchi nzima, kwa sababu ni kitu ambacho kimetujumuisha wananchi wote kwa pamoja, sababu kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho wote tulikuwa tunakifahamu, wote tulikuwa tunaona kwamba okay, kumbe kingekuja kuleta manufaa makubwa katika vijana, vijavyo watoto wetu wangekuja kuenjoy zaidi zaidi zaidi. So hakikisha kaa na sisi moja kwa moja kuendelea kujipatia uhakika huo wa habari kutoka Fety Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kede kede kutoka hapa kwetu Fety Media. Mambo ni mengi sana huku, niko na ndugu yangu almaarufu kama Maka Faustin ambaye tuko pamoja mpaka pale tamati. Kaa na sisi moja kwa moja. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo ni mazuri kabisa, mambo naweza nikasema yapo bubu. Yeah.
Sawa kabisa. Pengine kwa hiki kitu ambacho kimetokea au kwa hiki kifo ambacho kimemkuta MC Pilipili, comedian huyu na MC, na tuliona pia alikuwa ameenda kugombea masuala ya udiwani huko. Kwa upande wako ulikuwa umepokea vipi?
Naweza nikasema kwamba MC Pilipili kwa kweli maisha yake au zawadi ya maisha aliyopewa na Mwenyezi Mungu hapa duniani aliyatumia ipasavyo. Aliishi akiamini kwamba siku moja hata kuwepo, na ukifuatilia hata baadhi ya interview kuna swali aliulizwa kwamba akitokea kukutana na Mungu atamuuliza swali gani, na akasema kwamba angemuuliza kwa nini watu wema huwa wadumu. Ndo swali kwa alikuwa anaamini kwamba siku moja hatakuwepo. Kwa hiyo alijitahidi kuishi maisha yale ya, naweza nikasema maisha ya kujali, maisha ya kuinteract na watu wengine pasipo kujali itikadi zao wala kujali nafasi zao.
Baada ya fununu kuanza kusikika, tukaona peji mbalimbali, marafiki zake wa karibu kuposti kwamba hatuko naye tena katika ulimwengu huu wa nyama. Mambo yakaanza kuibuka kwamba chanzo cha kifo chake, wengine wakidai ni pressure, wengine wakidai ni mambo fulani mengi walizungumza. Lakini mpaka kufikia leo hii, siku ambayo ameagwa huko Dodoma, moja kwa moja kifo chake inaonekana chanzo ni kupigwa, kwamba alipigwa na amekutwa na majeraha. Unadhani kwa nini watu walikuwa wameenda kureact kama huu msiba umesababishwa na pressure? Unadhani ni nini haswa kiliwafanya wao waamini katika upande huo?
Kwa sababu watu wali moja kwa moja baada ya kusikia taarifa hizi za kusikitisha juu ya kifo chake, wengi of course taarifa zikasambaa kwamba ni pressure kwa taarifa zile za awali. Na kwa nini walisema pressure hii? Walisema kwa sababu kitu kimetokea ghafla na mtu tayari alikuwa katika safari ya kikazi zaidi, unaona, na kimetokea ghafla. Sasa ikiwa ghafla, yani ni kama kitu yani ya ghafla.
Cha mshtuko.
Sasa na tunaamini kitu ambacho kinaweza kikakatisha uhai kwa muda mfupi ni pressure na ajali. Sasa ajali haijaongelewa, lakini kwa nini pressure? Ni kwamba muda mfupi tu kwamba alikuwepo na alikuwa anaonekana mtu tu ana afya yake.
Watu pia wakahusanisha kwamba pengine kutokana na kwa sababu yeye na mkewe walikuwa wameachana, watu wakasema kwa sababu kwamba Pilipili alimpenda sana mke wake, kwa alikuwa na vitu moyoni, kwamba hata ile kuachana kwao ilikuwa sio kwa kupendana, yani kwake yeye haikumfurahisha kabisa, bado moyoni mwake alikuwa na mkewe, kwamba kila anapoenda anamuwaza, and that's why pia akawa ameweka vitu moyoni, mwisho wa siku ndio ikawa limetokea kutokea hilo.
MC Pilipili amelala na hawezi kuamka. Laiti kungekuwa na uwezo wa kuamka kidogo aweze kujibu haya maswali, yeye ndo angetoa udhibitisho au angetoa taarifa zilizo za kweli. Lakini sasa hivi kwa kuwa amelala na hawezi kujibu chochote, kwa watu wataongea wawezavyo kuhusu yeye, kwa sababu hawezi kureact au kukataa au kukubali juu ya swali linaloongelewa.
Kwa haraka haraka mapokezi sasa baada ya polisi kufanya uchunguzi hapa na pale na kuja kudai kwamba kifo chake kimesababishwa na kupigwa kwa sababu alionekana ni mtu ambaye amekutwa na majeraha. Wewe kwa haraka haraka, kwa ulivyokuwa umemfuatilia MC Pilipili kwa kitu ambacho kimemkuta, unadhani ni kitu kipi ambacho yani unadhani how imekuwa mpaka kifo chake kusababishwa na kupigwa?
Naweza nikasema tunarudi kwenye interview yake aliyofanya akiulizwa lile swali, na yeye akajibu kwamba angekutana na Mungu angemuuliza swali, kwa nini watu wema huwa hawadumu? Sasa hii na pengine wema wako kinaweza kikawa sababu ya kukuondoa duniani, hiyo ipo. Na watu wabaya tunashuhudia bado wanatamba, wapo kabisa, yani wanatamba hapo vizuri. Ila yule mtu mwema ambaye atasimama kwenye haki, muda mwingi huwa anaonekanaga mbaya mbele ya wabaya. Yani yeye ndo anakuwa mbaya ya mbele ya wabaya.
Anaubeba ule ubaya, anabebeshwa.
Ya, kwa hiyo hatuwezi kujua kipi ambacho kilikuwa kinaendelea, ila kama tunavyojua kwamba binadamu, naweza nikasema kwamba hatufanani. Pengine kuna hitilafu alifanya na mtu au kikundi fulani kikajenga chuki dhidi yake.
Na watu za chini chini wanakuambia pengine bana kuna mtu pengine ambaye alikuwa anatoka na mkewe aidha akamshautia akatokea aliyotokea kwamba ngoja nimkomoe namna gani vipi, yani masuala fulani kama relationship yao na mkewe kwamba alivyo move kwenda kwa mwanaume mwingine, yeye ndo ikamjengea uhasama pengine na huyo mwanaume mpaka kufikia hatua hiyo, japokuwa ni mambo tu ya kusemekana huko.
Comment ni nyingi, lakini kupitia hizi comments jeshi la polisi nahisi litarahisishwa kupata taarifa kadha wa kadha juu ya watu ambao wanaongelewa. Mfano watachukua taarifa nani kwa mke ambao pengine waliachana vipi. Kwa hiyo jeshi la polisi litafanya uchunguzi na litakuja sasa na taarifa kamili kwamba kipi kilisababisha na chanzo chake kilianzaje na ni kipi mpaka kufikia umauti.
I say, nikushukuru sana ndugu yangu kwa the way ulivyokuwa umelibeba hili swala na kulizungumzia, na ni matumaini yangu pia hata wadau wetu wa Fety Media wamefuatilia A to Z mpaka hapa tulipofika. Tunakushukuru na nyie pia ambao mmekuwa na sisi sambamba kabisa. Nawapenda sana mpaka wakati mwingine, msisite kuendelea ku like, comment mwezavyo, lakini kwa ndugu yangu ambaye mpaka sasa nazungumza hapa haujawahi kuchukua hatua ya kusubscribe na kuturn on notification, nikukumbushe kufanya hivyo, sababu unapofanya hivyo basi unakuwa ni miongoni au unaingia katika ile kundi ya watu ambao wanakuwa wanapata habari zetu immediate kabisa, michezo, burudani, mikasa, vitu vingine kadha kadha unakutana navyo hapa Fety Media, lakini bila kusahau masuala ya siasa hapa na nyumbani, hapa ndo mahala pake. Kwa hiyo tuwe pamoja. Kwenye tunapokosea basi msisite au msishindwe kutuambia katika upande wa comment kwamba ndugu zangu mnakoenda mnakosea, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini mwisho wa siku tutakuwa tuko kwenye right way tukiwa tunaendelea kupashana habari za uhakika zenye kujenga, zenye kuburudishana na vitu vingine kede kede kutoka kwetu Fety Media. Nakupenda sana mpaka wakati mwingine, bye bye.